Hello, karibu uendelee kujifunza, na katika somo hili tutaona kauli hii hapa, rain, cats and dogs. Rain, cats and dogs. Na kauli hii hapa ina maneno haya cats ambayo inamaanisha paka, dogs mbwa, ni paka katika wingi na mbwa katika wingi. Lakini kauli hii haitakuwa na tafsiri ambayo inataja neno mbwa wala neno paka, ingawa neno rain ambayo inamaanisha mvua au nyesha litahusika katika tafsiri ya kauli hii, lakini haya maneno mengine yatatupa kitu fulani ambacho tutakiona kupitia maana ya hii kauli kwa pamoja. Kwa hiyo tunaanza na definition ambayo inamaanisha maana. Kwa hiyo rain, cats and dogs kwa pamoja inamaanisha, tunaanza na maana ya Kiingereza ambayo nitaisema pia kwa Kiswahili ina maana gani. Rain, cats and dogs inamaanisha rain very heavily, rain very heavily, ambayo kwa urahisi kabisa inamaanisha nyesha kwa nguvu sana au nyesha kwa ukubwa sana. Rain very heavily, nyesha kwa nguvu sana au nyesha kwa ukubwa sana. Inapokuja swala la mvua kunyesha, watu mara nyingi husema inanyesha sana au inanyesha kwa nguvu sana au inanyesha au wanasema mvua kubwa inanyesha. Kwa ndio sababu nimejikita kwenye maneno kwa nguvu na kwa ukubwa. Lakini pia neno kauli hii rain, cats and dogs inamaanisha rain unusually hard. Rain unusually hard inayomaanisha nyesha sana kupita kawaida au nyesha kwa nguvu kupita kawaida, nyesha kwa ukubwa kupita kawaida. Maanake ile mvua ambayo inanyesha kupita kawaida. Maanake kuna namna ya kawaida mvua huwa inanyesha, lakini inapopita ile kawaida ya namna ambavyo mvua huwa inanyesha, itatumika kauli hiyo hapo, rain, cats and dogs. Na ambapo rain hapa ni kitendo, kwa hiyo hiki kitendo rain kitaendana na wakati husika, yani tense husika. Maana katika wakati uliopita kitendo rain kitabadilika na kuwa rained. Katika wakati timilifu pia rain itakuwa rained, na katika maeneo mengine, kwa mfano katika wakati endelevu, yani katika continuous tense, rain itakuwa raining. Kwa hiyo kitendo hicho kitabadilika kulingana na wakati unapokitumia. Ila hapa tunayo mifano miwili tu ambayo itatupa kuona namna unavyoweza kuitumia kauli hii katika sentensi na ile maana inayopatikana katika sentensi husika. Lakini utakapohitaji kutumia hii kauli katika tenses tofauti tofauti, utazingatia kitendo rain kibadilike na kiendane na ile tensi unayotaka kuunda sentensi yako katika tensi hiyo. Sasa twende katika mifano, examples. Hapa tuna example 1, mfano wa kwanza. We couldn't do anything in the morning because it was raining cats and dogs. Hapa kama umeona, kama nilivyoeleza mwanzo, kitendo chetu tulichoanza nacho kule ni rain, cats and dogs, lakini kwa sababu tunaongelea katika wakati endelevu, ndio sababu unaona imekuwa raining, it was raining. Kwa pamoja, we couldn't do anything in the morning because it was raining cats and dogs. We couldn't do anything in the morning because it was raining cats and dogs. Inamaanisha tusingeweza kufanya chochote au tusingeweza kufanya lolote asubuhi kwa sababu ilikuwa inanyesha kwa nguvu sana. Kwa maneno mengine, kwa sababu mvua ilikuwa inanyesha kwa nguvu sana, au kwa sababu kulikuwa kuna mvua kubwa sana, au kwa sababu kulikuwa kuna mvua kubwa kupita kawaida, au kwa sababu mvua ilikuwa inanyesha kwa nguvu kupita kawaida. Hizo zote zinaweza zikamaanishwa kwenye hicho kipengele cha because it was raining cats and dogs. It was raining cats and dogs, ilikuwa inanyesha kwa nguvu sana, mvua ilikuwa inanyesha kwa nguvu sana, mvua ilikuwa inanyesha kwa ukubwa kupita kawaida, au mvua kubwa sana kupita kawaida ilikuwa inanyesha na vitu kama hivyo. Lakini angalau umepata mwanga kwamba ni mvua kubwa kupita kawaida. Twende katika mfano wetu wa pili, example 2. Example 2, it rained. Hapo unaona kwamba ni katika wakati uliopita kitendo rain kimebadilika na kuwa rained. It rained cats and dogs last month and caused floods in many parts of the country. Kwa pamoja, it rained cats and dogs last month and caused floods in many parts of the country. It rained cats and dogs last month and caused floods in many parts of the country.
Ambayo inamaanisha ilinyesha kwa ukubwa sana mwezi uliopita, au mvua kubwa sana kupita kawaida ilinyesha mwezi uliopita na kusababisha mafuriko kwenye maeneo mengi ya nchi. Mvua kubwa kupita kawaida au mvua kubwa sana kupita kawaida ilinyesha mwezi uliopita na kusababisha mafuriko kwenye maeneo mengi ya nchi. Hiyo ndio tafsiri tunayoipata katika sentensi hii. Lakini pia unaweza ukasema kwa mfano, in May it rains cats and dogs. In May it rains cats and dogs. Mwezi wa tano huwa inanyesha kupita kawaida, au mwezi wa tano mvua kubwa kupita kawaida huwa inanyesha. Kwa hiyo tensi utakayotaka kutumia sentensi yako ndio unaweza ukatumia sentensi kwenye tensi yoyote sawa sawa na vile utakavyokuwa unahitaji, lakini kwa kuzingatia kile kitendo rain kibadilike na kuendana na sentensi husika, lakini yale maneno cats and dogs yatabaki vile vile kwenye tenses zote. Kwa hiyo hicho ndicho kitu hasa cha msingi cha kuzingatia kwenye mabadiliko ya matumizi ya hii kauli kwenye nyakati tofauti tofauti. Nirudie tena kuyasoma haya maneno yote niliyoeleza hapa kwa Kiingereza ili ujipime na kuona ni kwa kiasi gani unakumbuka kile ambacho kimeelezwa hapa ukikisikia kwa Kiingereza tu. Rain cats and dogs. Definition. Rain cats and dogs means rain very heavily or rain unusually hard. Rain very heavily or rain unusually hard. Examples. Example 1. We couldn't do anything in the morning because it was raining cats and dogs. We couldn't do anything in the morning because it was raining cats and dogs. Example 2. It rained cats and dogs last month and caused floods in many parts of the country. It rained cats and dogs last month and caused floods in many parts of the country.